Liko sehemu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuwa Ifakara, tulikuwa tunaongea mkutano mkubwa sana. Mama wakati unanipigia, tumemaliza hivi juzi. Unaona? Nakuta watu, nakuta mpunga unanunuliwa ukiwa wapi? Mashambani, kila kitu. Tumekwenda kutoa elimu ya uraia, wasiuze mipunga yao ikiwa shambani. Kwa sababu njaa inaweza ikaja ikawa kubwa kupita nini? Hii ni indicator tu. Umeme TANESCO wakitaka kuzima wanabipu kwanza titi ili uchomoe vitu vyako, alafu baadaye pa. Sasa na hii mvua ni bibi, nani anaweka akiba? Sasa ukimya huu mnanielewa au hamnielewi? Mpe Mungu makofi, haleluya. Usije ukajenga kwa hela ya kustaafu, utaumia. Eti unastaafu ndo unanunua bajaji uzunguke biashara. Utaiweza biashara? Au wote unaona wamefanikiwa kwenye biashara walishaumizwa wakiwa na miaka 20, 30 mpaka wakapata ujuzi. Yaani walishaibiwa alafu wakakomaa katikati, alafu ndo anaendelea. Wewe umetoka fresh ofisini, utaweza iko kitu? Ninamwomba Mungu kaishi maisha marefu. Ndio maana nimekuuliza swali katika andiko hilo, mtu anapaswa kujenga nyumba akiwa na miaka mingapi? Kumbe na wewe mwenyewe ulivyoangalia ni 21 kwenda ngapi? 40. Anajenga pale. Na mimi sikatai wewe ukisema kwamba mimi nataka niwe kama Yeremia. Sikatai. Tunahitaji wakina Yeremia leo, lakini usioe. Maana Mungu alimkataza Yeremia asifanye nini? Asioe. Sasa mtu ukiwa uko peke yako tu, unazunguka kwenye maombi na unakula huko huko. Una familia itakuwaje? Una familia itakuwaje? Na huu mwezi tulionao ni mwezi wa matumizi huu. Watoto wamerudi wapi? Shuleni. Alafu watoto nao wanajua wewe ni tajiri kweli. Hawajui kama umepigika. Wakamwambia mama nataka chipsi, nataka hiki, nataka kwenda beach. Wewe unafyonza mwenyewe tu mdomo, unafyonza mwenyewe. Hawa watoto wakija wanakuelewa wewe ni mtu mmoja mkubwa nini sana, na wanayo haki. Na Januari ikija ni mwezi wa majukumu, kupeleka watoto wapi? Shule. Disemba na Januari ninazipenda sana, sema amina. Maana zimejaa na baraka. Alafu wewe tarehe 15 Januari unaenda unasema naomba uniazime mtoto wangu amegoma shule. Kichwa kinafanya kazi? Hukujua Januari watu wanaenda shule? Ndio maana kichwa lazima kifanye kazi. Ni sawa sana na baba ambaye mke wake mjamzito, alafu eti anaenda kutafuta hela ya ndoo na taulo siku mama amejifungua. Huyu jamaa hakutakiwa kuitwa baba. Hakutakiwa kuita baba. Sasa watu wangu ninaambia kwanza, wapagani hawa wanaangamia kwa sababu ya dhambi. Atendaye watu wangu wanaangamia kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Lakini walokole wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kifo ni kile kile. Huyu mpagani anakufa kwa sababu ya dhambi, anakamatwa kwenye mauzinzi, hivi na hivi, anapigwa nondo kwa maliza. Mlokole naye anakufa kwa njaa na umbea, sema amina. Umeelewa? Lakini kifo ni kile kile. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa.